Wakati Rais Samia anaingia madarakani, waliokuwepo kwenye mtandao kwa maana ya uwezo wa kutumia internet walikuwa milioni 20 na kitu. Leo tunatafuta milioni 40. Maana yake tuna wateja wa kutosha. Ndio maana watu kama Millard na wenzake wanaweza kuwafikia watu mpaka milioni 10, milioni 10 na kitu, 20 kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna uwekezaji umewekezwa kwenye mkongo, kwenye minara, kwenye internet huko. Ndio maana wana uwezo sasa wa kuwafikia na kutoa habari zao. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Uamuzi wake wa kuiunda wizara, kwa sababu hii wizara imeundwa na rais mwaka 2021. Uamuzi wake wa kuiunda wizara, akaleta habari, akaleta mawasiliano, akaleta na TEHAMA pamoja, amechangia sana katika kukuza sekta hii ambayo leo tunakutana nayo. Na bahati nzuri na jumuiya yenyewe sasa ndio inatimiza miaka 3. Kwa hiyo uwepo wao na uwepo wa rais kwa pamoja umeenda sambamba. Nadhani vizuri tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri ambayo anaifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie sisi kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Kwanza tuwapongeze JUMKITA kwa sababu zamani ilikuwa tukianza kuhangaika nao tunahangaika mmoja mmoja, lakini safari hii hata TCRA wenzao wakitaka wanafanya kwa pamoja. Tunamuita huyu bwana, anamwambia bwana, huyu ni mtu wako, nenda zungumza naye. Tuna uwezo wa kuwapata kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kweli ni washukuru sana JUMKITA kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kufanya na sisi. Na mimi naamini tukiendelea pamoja tutafika mbali. Kwa kuwa yako Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyoyasema kwenye risala, niseme mambo mawili tu na mengine umenielekeza hapo. La kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu amenielekeza na mimi nawaelekeza TCRA, tengezeni utaratibu kila mwezi muwe na session moja ya mafunzo kwa wanahabari hawa. Wekeni utaratibu hata kama mtawachukua kwa awamu, kwa sababu wako wengi, mnaweza mkawa mnawachukua kwa awamu. Kila mwezi session ya 1 hour, 2 hours, tengenezeni mafunzo, wapeni hayo mafunzo wanayoyataka. Na mimi na hakika tukienda hivyo kwa muda fulani tutajenga kina Millard Ayo wengi sana. Tutajenga watu wengi sana wenye uwezo wa kutusaidia katika kufikisha salamu zetu.